ومحجة للسالكين، وحجة على جميع المكلفين. فرق الله برسالته بين الهدى والضلال والغي والرشاد والشك واليقين، وهو الميزان الراجح الذي على أقواله وأعماله وأخلاقه توزن الأخلاق والأعمال والأقوال، وبمتابعته والاقتداء به تميز أهل الهدى من أهل الضلال. أرسله على حين فترة من الرسل فهدى به إلى أقوم الطرق وأوضح السبل. أرسله على حين فترة من الرسل فهدى به إلى أقوم الطرق وأوضح السبل، وافترض على العباد طاعته ومحبته وتعزيره وتوقيره والقيام بحقوقه، وأغلق دون جنته الأبواب وسد إليها الطرق فلم يفتح إلا من طريقه، فشرح له صدره ورفع له ذكره ووضع عنه وزره، وجعل الذلة والصغار على من خالف أمره، هدى به من الضلالة وعلم به من الجهالة وأرشد به من الغي، وفتح به أعينا عميا وآذانا سما وقلوبا غلفا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، حتى سارت دعوته مسير الشمس في الأقطار، وبلغ دينه ما بلغ الليل والنهار. فصلى الله عليه وعلى آله الطيبين وصحبه الميامين صلاة دائمة على تعاقب الأوقات والسنين، وسلم تسليما كثيرا. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru na kumhimidi na kumsifia Allah Jalla wa Ala na kumwombea sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, tuko katika sehemu ya pili ya mada yetu ya fikru takfiri wa atharuhu salbi fi al-ummati al-islamiyya. Sehemu ya kwanza ya darasa hii ilikuwa ni siku ya jana, yaumul arbia, mara baada ya ufunguzi wa semina yetu hii. Katika siku zilizobaki itakuwa vipindi vilivyobakia vyote vinakuwa baada ya salati al-asri. Wala leo kama tunavyoona ni baada ya salati al-asri, kadhalika kesho na kesho kutwa. Tutajitahidi tuende mwendo ambao utakuwa si wa kasi sana, lakini pia si wa taratibu sana, kwa sababu nataka tujitahidi tumalize yale yote tuliyoandika katika mudhakira huu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu katika usomeshaji taviruka kwa sababu najua havihitaji maelezo, na kuna vipengele tavisoma pamoja na ufupi wake, lakini vinahitaji maelezo marefu. Maudhui hii kama nilivyotangulia kuitolea maelezo jana, inajieleza yenyewe kwenye kichwa cha habari. Inazungumzia suala la fikra za kukufurisha, yani bila ya haki, na athari yake mbaya katika umma wa Kiislamu, athari yake ambayo ni salbi. Salbi kwa lugha ya Kiarabu ni hasi, kinyume cha chanya. Kwa hiyo fikra hasi, kwa tunaweza kusema fikra au athari mbaya, fikra za kukufurisha na athari zake mbaya katika umma wa Kiislamu. Na hizi fikra za kukufurisha bila ya haki ndio ule tunaoita ugaidi wa kifikra, ambao ndio unaozalisha ugaidi wa kihisia, yani wa kivitendo. Sasa tumesoma kwenye darasa ya jana kuhusiana na historia ya kudhihiri jambo hili Mwanzo wake lilidhihiri lini? Tukaona hilo. Pia tukagusa sababu za kuenea fikra hizo katika zama hizi. Ilikuwaje kuwaje zikatoka fikra hizi huko zilikotoka mpaka zikadhihiri katika zama hizi, sababu na misukumo iliyopelekea kudhihiri fikra hizi katika zama hizi ni nini? Tukasoma maneno yaliyotajwa na baadhi ya waandishi mashekh, mfano Sheikh Abdussalam Ibn Salim As-Suhaimi hafidhahu Allahu ta'ala katika kitabu chake Fikru Takfiri Qadiman wa Haditha akafafanua jambo hili kwa kiasi fulani, tukapata kijimwangaza kidogo. Lakini kabla ya kuendelea pale tuliposimamia jana, kuna kipengele nataka tukirekebishe kidogo, kama vipengele viwili katika ukurasa wa 5 kwenu. Kwa kwangu unaonekana ni ukurasa wa 4. Nimesema warafidhatu ashaddu ahli albid'i fi at-takfiri, nadhani pameonekana hapo. Warafidhatu ashaddu ahli albid'i fi at-takfiri fahum yukaffiruna kulla man khalafahum. Andika hivyo, khalafahum, fahum yukaffiruna kulla man khalafahum. Kwa hiyo hiyo mukhalifihim iondoe, kisha walidha yukaffiruna mpaka mwisho wake. Kadhalika mwisho katika neno ammat al-umma min as-sahabati, tukaweka namba hapo chini, tukasema wa min amthilatin ala dhalika. Sawa sawa ni kusema imma tuseme wa min amthilati dhalik, ala iondoke. Ukitaka ala ibaki sema wa min al-amthilati ala dhalik, weka alif na lam katika al-amthila. Haya, baada ya hayo tutarudi kidogo pale tuliposimamia ile nukta ambayo tulisimamia jana, tukiwa tukijiuliza swali, kitu gani kilichopelekea au ni sababu zipi zilizopelekea kudhihiri kwa fikra hizi chafu za kuwakufurisha Waislamu bila ya haki katika zama hizi? Sababu ni nini? Ikawa mtu amtazama Muislamu mwenzake kuwa ni kafiri, akamwita kafiri au akamwita mnafiki au akamwita murtadi bila ya haki. Ni kitu gani kilichopelekea hilo? Na hali ya kuwa hiyo ni katika sifa za makhawariji na rafidha tangu hapo mwanzo. Shekhe hapa katika maelezo aliyoyataja anasema sababu ya kupatikana fikra hizi katika wakati huu ni kuwepo vitabu vya waandishi wa kisasa ambavyo vimebeba majina mbalimbali na taratibu au uslubu asalibi tofauti tofauti, lakini hatima yake yote haya na ufupi wa fikra ni kumimina katika fikra za kikhawariji, fikra za takfiri. Muallafati hizi au tungo hizi au vitabu hivi vinafuata mwelekeo wa fikra za jamaa Islamia, makundi ya Kiislamu yenye mifumo ya usiri, na jamaa hizo au makundi hayo yanasifika katika dawa zao kwa usiri na kujificha na kubadilika badilika. Mtu akajidhihirisha katika madhari fulani, ukamwona kwamba kama vile si Muislamu, lakini akawa amejificha tu na kutokudhihirisha hakika ya mambo yao. Anasema haya au fikra hii sababu yake kubwa zaidi ni kupitia vitabu hivyo, lakini ni kuwepo kwa makundi au kundi la Jamaatul Ikhwan al-Muslimin kwa mielekeo yake mitatu. Ikhwan al-Muslimin ndiyo chanzo kikubwa cha fikra hizi kwa ile mielekeo yao mitatu. Tukataja mielekeo mitatu. Mwelekeo wa kwanza ni Albannaiya, mwelekeo wa Kibanna. Ikhwan al-Muslimin kuna ambao wana mwelekeo wa muasisi wao Hasan al-Banna ambaye aliuawa mwaka 1949.
Baada ya yeye kupanga njama za kumuua aliyekuwa rais wuzara katika nchi ya Misri kwa wakati ule, waziri mkuu. Kundi lake lilipanga njama za kumuua waziri mkuu na wale wakalipiza kisasi wakamuua Hassan al-Banna 1949. Kwa hiyo kuna kundi lina fikra za kibanna. Banna, Hassan al-Banna alikuwa ni sufi wa tariqa ya Shadhiliya na alikuwa akiutetea ule usufi. Kwa hiyo kuna watu ambao hawako katika mwelekeo wa Ahli Sunnah wal Jamaa, wao katika sufia, katika tasawuf, wanamkubali Hassan al-Banna. Na pia kuna watu wanajinasibisha na sunna wanamkubali Hassan al-Banna. Miongoni mwa sera zake Hassan al-Banna ni kauli aliyoasisi na kuileta ambayo ni kauli mbovu, aliposema nataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi. Akiwalingania watu, nitatoa maelezo kuhusu msemo huo. Yeye dawa yake ni kuwalingania Waislamu wote kwa makundi yao walionayo bila ya kubagua, wawe kitu kimoja, waungane ili wafike kwenye kuchukua madaraka ya nchi, ili watawale bila kuangalia kwamba huyu ni Shia Ithna Asharia, huyu Kadiani, huyu Bohora, huyu kadha, huyu ni sufi wa tarika kadha, huyu ni mulhid, yule kadha. Kusanya watu wote, yule Ansari Sunna, yule nani, kusanya. Tutaafikiana, tutasaidiana katika yale ambayo tunaafikiana na tutapeana udhuru kwa yale ambayo tunakhtalifiana. Kipengele cha kwanza hakina maghmaz, hakina matatizo yoyote, hakina kasoro kwamba tutaafikiana, tutasaidiana kwa tunayowafikiana. Kama ni mambo ya haki hakuna matatizo, ikiwa tuwafikiana katika haki tusaidiane kweli. Lakini kipengele cha pili tutapeana udhuru kwa yale tunayokhtalifiana. Kama wewe waabudu kaburi basi endelea, kama wewe ni katika ashabu almawalidi endelea na shughuli zako, ukinialika na mimi nitakuja. Kama wewe una husainiyati zako na masiku ya Muharram na mihrijani kadha wa kadha za kishia na maandamano ya Muharram, sisi tutakuja, tutaafikiana katika yale, tutasaidiana katika yale tunayafikiana, lakini pia tutapeana udhuru kwa yale ambayo tunakhtalifiana. Ndio maana utakuta mashia humo wamo, wamekusanya an-natiha, al-mawqudha, al-mutaraddiya, vyote vimekusanywa hapo, wakawa wanalingania katika mlinganio huo. Sasa ukitazama katika nchi zetu hizi utawakuta watu wanaozungumza fikra hizi za Banna katika vyombo vya habari, kwenye magazeti na sehemu mbalimbali, wanaendelea kuzitetea fikra za Al-Banna kwamba sote sisi kitu kimoja, kwa hiyo tulinde umoja wetu, na wakisisitiza Waislamu tuweni kitu kimoja, tusifarikiane, tusifanye hivi, na hakuna kusemana. Lakini atakayesema, mtu anayestahili kusema hapo ni salafi peke yake au wahabi kama wanavyosema. Huyo akisema hakuna neno, au salafi akisema hakuna neno. Lakini haitafaa kumsema tablighi, haitafaa kumsema Shia, haitafaa kumsema sufi, haitafaa kumsema ikhwani, haitafaa kumsema hizbu tahriri, haifai kumsema yoyote, kwa sababu wana'dhuru ba'dhuna ba'dhan fima ikhtalafna fihi. Kwa hiyo hii ni njia moja, na njia ya pili ambayo imeleta matatizo na ugaidi wa kifikra ni njia ya Al-Qutbiyya ambayo ni nisba ya Sayyid Qutb. Bwana huyu ameleta balaa kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu kupitia kalamu yake yenye mtiririko wa ajabu, kwa sababu alikuwa ni mwandishi wa habari na alikuwa ni malenga vile vile, katika wale watu malenga mabingwa wa kuandika mashairi na maneno, alikuwa naye ni mmojawapo. Sayyid Qutb ni mwandishi mzuri sana, lakini hakuwa msomi wa dini. Yeye alibobea katika fani za uandishi, na ndio maana mara nyingi sisi tunawaambia kuna watu humu wanataka kuzungumza katika vyombo vya habari, kuzungumzia mambo ya dini, na hali ya kuwa kusoma dini, wamesoma tu uandishi wa habari, wakaona kwamba ukisoma uandishi wa habari yatosha wewe kuzungumza mambo ya dini. Kwa Hassan al-Banna akaandika vitabu vyake vya hatari kabisa. Moja katika kitabu hivyo ni Fi Dhilali al-Quran, akaitafsiri Qur'ani kwa njia ya kifikra na falsafa na kwa njia ya kuhamasisha watu kufanya khuruj dhidi ya watawala Kadhalika kukufurisha mujtama wa Kiislamu. Kuna watu ukiwaambia Sayyid Qutb akafanya hivi na hivi, ametafsiri Qur'ani bwana. Hata makadiani pia wameandika tafsiri, hata mashia wana tafsiri. Kuandika Qur'ani, tafsiri ya Qur'ani si shafaa ya kwamba wewe katika haki. Wengine wakwambia basi kama ana makosa na wewe andika tafsiri kama yake kama waweza, sio sharti. Hata As-Safi ana tafsiri ambaye ni Al-Faidh Al-Kashani, ana tafsiri yake Shafi As-Safi, Shii mulhid, tusimseme, tutamsema kwa sababu ya uovu aliokuwa nao, na wengineo katika wafasiri wa Kishia ambao wamejaza akina Tabatabai kwenye tafsiri yake Al-Mizan, na wengineo wameandika Al-Qummi, Al-Ayyashi na tafsiri zao. Sasa kuandika tafsiri sio shafaa ya kufanya wewe uwe katika haki sasa, na haifai kusemwa. Kwa hiyo akaandika kitabu Fi Dhilali al-Quran, akaandika kitabu kingine Maalimu fi Tariq. Kadhalika katika vitabu vibaya kabisa alivyoandika ni Limadha A'damuni, Limadha A'damuni. Kwa hiyo Sayyid Qutb na njia yake inayoitwa Al-Qutbiyya, huyu mrengo wake aliokuja nao ambao umedhihiri kwa uwazi una tofauti kidogo na Hasan al-Banna, pamoja na kwamba da'wa yao na kundi lao ni moja, Muslim Brotherhood, kundi lao ni moja, lakini fikra zake zililenga zaidi kwenye kitu anachokiita tauhidul hakimiyya, kuleta tauhidi katika utawala, kwamba haiwezekani ikapatikana dini kama sisi hatuna utawala, na ni lazima tushike dola kwa njia yoyote ile. Na moja katika njia anazisapoti ni alhujum, kufanya mashambulizi ya tafjir, kulipua majengo mbalimbali ya kiserikali na mingineo ya wale watu walio upinzani wao. Haya ameandika kwenye vitabu vyake, na kuukufurisha mujitamaa wote wa Kiislamu na kuuzingatia kwamba ni mujitamaa jahilia, na misikiti ni sawasawa na mahekalu, na wale wenye kuadhini wenye kuswali ni sawasawa na Mayahudi na Manasara au wenye kuabudu mizimu, maadamu hakuna hakimiyatu lillah. Haya ameyazungumza kwenye vitabu vyake, tutataja baadhi ya mifano insha Allah. Kwa sababu hiyo ikawa Sayyid Qutb haoni kwamba kuna uhalali kwa wakati wa sasa kuswali swala za Ijumaa wala swala za jamaa, na wala haitafaa kula nyama zilizochinjwa na hawa Waislamu hawa ambao hawana dola. Ikawa yeye anakwenda katika maslaki ya takfiri. Na haya pia wako watu wanaoyabeba, na katika watu walioyabeba na kuyarithi na kuyaeneza tulitaja katika darasa ya jana kwamba mmoja katika hao ni Abdallah Azzam, wenyewe wanamuita Shahid, manake aliuawa kule Afghanistan. Kadhalika aliyobeba ni Usama bin Laden, kadhalika Ayman al-Zawahiri, na huyo Ayman al-Zawahiri ndiye alimpasia Usama bin Laden. Zikaenea fikra hizi katika ulimwengu, zikaenea sehemu mbalimbali katika ulimwengu kama Algeria na wapi wapi, Afghanistan na sehemu mbalimbali. Pakazalika kikundi fulani chenye mtazamo shadh dhidi ya Waislamu na kuwatazama kwa jicho la izdira na kuona ni makufar, na kwa sababu hiyo ni makafiri, basi ni halali damu zao na mali zao. Na hawa Waislamu wenye kuingia misikitini kuswali, hawa ni makafiri zaidi kuliko wale wanaokwenda makanisani, kwa sababu hawa ni murtaddun. Kwa hiyo watakiwa wapigwe hawa kwanza, alafu wale wengine ndio watafuatia. Kwa hiyo ikawa mashambulizi yao wao sasa wayaelekeza dhidi ya Waislamu wenzao, na wale wanawachuoni wakubwa waliosimama katika haki na kusomesha dini, wale ni vibaraka. Wale wanawachuoni wakubwa waliosimama kusomesha dini na kuwapa watu fatwa mbalimbali za dini na mafunzo ya dini na kuwanukulia yale yaliyomo ndani ya Qur'ani na Sunna na kuwapa mwelekeo sahihi, wale wakawa waitwa makafiri. Ni wanawachuoni wenye kufuata matakwa na matashi ya wafalme, ulama sulta, wakapewa majina hayo. Kwa hiyo huu ni mtiririko wa Sayyid Qutb na ndugu yake Muhammad Qutb. Sayyid Qutb na ndugu yake Muhammad Qutb. Msiogope, lazima tuseme. Mtiririko mwingine, kundi jingine la tatu ni kundi la Sururia. Katika makundi haya ya Ikhwan al-Muslimin ni kundi la As-Sururia. Kundi hili linasibishwa na Muhammad Surur Zain al-Abidin. Muhammad Surur Zain al-Abidin.
Bwana huyu yeye alikuwa akiishi Uingereza, Britania, na amefanya harakati nyingi. Miongoni mwa hizo waliasisi taasisi yao ikiitwa Al-Muntada Al-Islami, na wakawa wanaandika majalla mbalimbali za kila mwezi wakizipeleka katika miji, katika nchi mbalimbali. Kuna Majallatu Sunna na Majallatu Al-Bayan. Majallatu Sunna Sheikh Muqbil anaita Majallatu Al-Bid'a. Hawa Sururia sasa, hawa ukiwatazama mwelekeo wao na dhahiri yao na shakli zao utawaona ni kama Ahlu Sunnah wal Jamaa, na wengi katika hawa ni Ansaru Sunna. Jamaatu Ansaru Sunna ndio waliathirika na hawa Sururia kwa kiasi kikubwa. Na moja katika sababu zilizopelekea kuathirika ni kuwa wale wanalingania kwenye sunna hii, sunna, tatbiki ya sunna katika madhahir kama vile kuachia ndevu, kuvaa nisfu saq, mtu asifai isbali na kufanya kadha wa kadha, sunan ala amaliya katika matendo, katika sala, kutumia vitabu vya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika sala, katika saum au katika aljanaiz na mingineyo. Wanakubali haya na itikadi yao husoma hii itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, kina Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala na wengineo katika wanawachuoni wa Ahli Sunna, huvitumia vitabu hivyo. Kwa hiyo dhahiri yao ukiwaona ni Ahli Sunna. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa na mapenzi ya sunna wakawakubali kuona hawa ni watu wa sunna wenzetu. Pili, wale mabwana walikuwa wanakusanya tabarruat, pesa na mali nyingi kupitia taasisi zao, na wakisaidia sehemu kubwa katika nchi maskini Afrika, Ulaya Mashariki, Asia huko na sehemu mbalimbali, taasisi zao zimeenea, na wakipeleka watu wao na wakipeleka mitaala yao na vitabu vyao. Kwa hiyo ikawa pesa, ikawa mpaka humu kuna waajiriwa wa Al-Muntada Al-Islami na taasisi nyinginezo, lakini wakubwa hasa ni Sururia, Muhammad Sururi Zain Abidin na wafuasi wake. Kule Al-Mamlakatu Al-Arabiyatu As-Saudiya na nchi nyingine za Kiarabu, wakawa katika watu waliopokea fikra hizi ni wale vijana wazungumzaji waliokuwa mahodari kama vile Salmanu Al-Auda, Safaru Al-Hawali, Aidh Al-Qarni na wengineo. Hawa ndio walikuwa wamepokea fikra za Muhammad Sururi Zain Al-Abidin, na wao wakawa wanazitawanya fikra hizi kupitia mihadhara yao. Katika matatizo makubwa ambayo wameyafanya watu hawa, kwanza ni kuhakikisha wanaporomosha marjiiyat al-ulama, ni kuwaporomosha wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa katika janibu fulani, katika upande fulani, na upande wenyewe ni upande wa kuzungumzia mwelekeo wa umma katika hali inayoendelea ulimwenguni kwa sasa. Mfano, wanawachuoni wakizungumza kuhusu masala ya intikhabat na mengineyo, kwamba hili jambo halifai, msifanye maandamano, msifanye kadha, haifai kufanya migomo. Wale wanawashutumu wanawachuoni wanasema, wanawaambia vijana wale wanaowalea katika mataasisi yao na katika mashule yao na sehemu zao walizozifadhili na kupitia magazeti yao kwamba hawa mashehe sawa wana elimu, lakini hawajui mambo ya kilimwengu hawa, la yafqahuna alwaqi, hawajui mambo ya kilimwengu. Lau Ibn Baz angeyajua haya yanayoendelea asingesema hivyo. Hii ni moja katika fikra walizozitaja, na haya yameelezwa wazi na kina Salah Sawi kwenye vitabu vyao. Haya wameyazungumza wazi kina Salman al-Auda, kina Safar al-Hawali, bali hata huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin. Kadhalika katika ambayo wameeneza kupitia kwa vijana wenye ghera na kupenda sunna ni fikra ya kwamba hawa wanawachuoni wanatumiwa na serikali, ni vibaraka. Kwanza hawajui waqi. Hii ni fikra hasa ilipokuja suala la pale wanawachuoni walipotakiwa ushauri, wanawachuoni wa Almamlakatu Alarabiyatu Saudiya, wakati Saddam Hussein alipoivamia Kuwait na akawa ametangaza kwamba hiyo ni safari anaelekea Riyadh, na alishapiga makombora katika mji wa Riyadh, Saudi Arabia. Kwa hiyo anasema hii ni safari, tutafika Riyadh, tutaichukua sisi, tutaangusha utawala wa Ali Saud na tutawaondosha mawahabi, tutaondosha utawala wa Ali Saud na mawahabi tutawaondosha pale, tutaingia huko. Ikawa anatishia amni Katika Biladul Haramaini. Tawala ukataka rai kwa maulama. Je, yafaa sisi katika hali hii kujihami kwa kununua nguvu au kwa kukodisha nguvu zaidi yao kutoka kwa makafiri? Wanawachuoni baada ya kudurusu kadhia hii wakasema yafaa kutaka msaada kwa makafiri kwa kutumia pesa zetu kumkinga adui huyu. Hapo ndipo palipozuka maneno baada ya fatawa hiyo ya Lajnatu Daima na kibaru ahli ilmi kama kina Sheikh Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen na wengineo. Vijana hawa wenye fikra za sururia wakatia midomo yao, na nyinyi mwajua kwamba mbwa akitia ulimi katika chombo huoshwa mara saba. Wakatia midomo yao mbele ya wanawachuoni, wakatia najisi zao, wakawa wanazungumza wasema hakuna jambo hilo, hii haifai, hii haram, hii ni istihlal, hii ni kadha istimar na sio isti'ana, hii kadha. Wakazungumza maneno mengi, wakawaghuri watu, ikawa watu wote wanawachukia wanawachuoni. Kwa nini kina Ibn Baz wamefanya hivi? Ah, wale wamelazimishwa, ah, wale hawajui, wale hawajui, wale hawajui mambo ya ulimwengu. Ikaanza kuenea fikra ya Hasan al-Banna na Sayyid Qutb katika kupitia vijana, na hii ni mwanzo ile azma iliyotokea katika miji ya Khaliji. Fikra ya Muhammad Sururi Zain al-Abidin, na huku majalla zao zikiandikwa kwa kashfa kubwa, wakiwakashifu wanawachuoni. Ukitaka kujua habari za huyu mtu, soma kwenye kitabu Al-Ajwibatu al-Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida cha Sheikh Al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala. Amemtaja mtu huyu na amemtandika vya kutosha, na maneno yake yamenukuliwa, nadhani watu wengi kitabu hiki wako nacho. Sasa baada ya kutokea sasa hii na balbala hii iliyoletwa na vijana hawa waliobebeshwa fikra wasizozijua, baadhi ya mashekhe wakasimama kuwatetea maulamaa wakubwa na ile fatwa walioitoa kwamba hii fatwa ni fatwa ya sawasawa, imechunga masalih na mafasid. Daru lmafasid muqaddamun ala jalbi lmasalih, mafasid yaliyopo ni makubwa sana, na kuyaondosha mafasidi kunatangulizwa kuliko kutafuta maslahi. Akasimama Sheikh Muhammad Amani Aljami rahmatullahi alayhi, akawatandika vya kutosha na ashrita zake zimetangaa. Wakawepo mashaikh mbalimbali kina Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali na wengineo, wakasimamia jambo hili mpaka vijana wakaporomoka chini. Wadhahara amrullah, na amri ya Allah ikadhihiri kweli. Wakaja hao watu wa magharibi kwa mapesa walionunuliwa, wakampiga Saddam na uadui wake ukaishia huko huko, na Kuwait akatoka, hakufika tena katika Biladul Haramaini, na ile azma yake haikufika mahali popote, pamoja na kwamba kuna propaganda, oh, Marekani, Wamarekani wapiga Waislamu, Saudia wasaidia, lakini wakasahau kwamba huyo Saddam Hussein amewavamia Waislamu tena Ahlus Sunna wa Kuwait, nchi dhaifu kabisa. Kama ana nguvu angekwenda kuvamia huko Israeli, huko Uyahudi, Uzayuni. Si Mazayuni wako kule wamekalia Palestina, na wewe una ghera na dini, nenda kule, sio kurusha vikombora viwili vitatu min warai judur. Kaondoe wale, lakini wavamie Waislamu wenzako, wanajisi wanawake wao, waiba, wafanye uharibifu kwa dhulma na uadui. Na utakufanya hivyo hivyo ndani ya Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiyya. Allah ilinde nchi ile bila katika tauhid. Kwa hiyo mambo yakenda wakatahayari, kina Salman al-Auda wakatahayari, kina Safaru al-Hawali wakatahayari, Aidhu al-Qarni wametahayari kweli kweli, na wafuasi wao wakaona kwamba yale yaliyofanyika yalikuwa ni sahihi. Kwa hiyo mielekeo hii ndiyo iliyozalisha, ndiyo sababu ya kuenea fikra hizi za takfiri katika zama hizi. Makundi haya wote ni maikhwanul muslimin. Kuna ambao wameingia na suti zao, na ambao wameingia na mahirizi yao, na kuna ambao wameingia na ndevu zao na nisfu saki zao. Baba yao huyu mmoja, mama zao mbalimbali, lakini hawajuani, lakini wote ni watoto wa ikhwanul muslimin. Kwa hiyo kule Masri, Sudani, kulikuwa na Jamaatu Ansari Sunnati Almuhammadiya, ilisimama vizuri katika aqida ya salaf tangu enzi kina Khalil Harras na wengineo katika maulama wa ahli sunna.
Lakini zilipokuja fikra hizi zikawachota Ansari Sunna wote, illa man rahimahullah. Na huku kwetu ndio hivyo hivyo, kawachota Ansari Sunna kwa asilimia kubwa kabisa, ikawa fikra zao ni mushawasha. Utakuta kijana wa Ahli Sunna amejaza nyumbani kwake makaseti Aidhul Qarni, Salmanul Auda, Ibrahimu Duwaishi, yamejaa nyumbani kwake, anasikiliza, una raha tu kabisa. Semeni ni uongo kweli uongo? Haya maneno ya kweli. Wale watu walikuwa si wazuri, hawako sawa. Lakini nani aliyetangaza? Hizi taasisi zilikuwa zikileta makaseti mengi ya watu hawa ambao fikra zao zina inhiraf kwa dhahiri, kama vile wanawatukuza wanawachuoni wa sunna, Albani, Ibn Uthaymeen, Ibn Baz, Al-Fawzani, lakini atamtumia Albani, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen kwenye udhu kuanzia tahara mpaka mwisho, swala na namna ya kuswali za faradhi na za sunna, zaka, haji, mwezi kadha, sio mwezi, yani kwa somo na mingineyo, bid'a, sunna, khalas. Unapoleta masala ya siasa, hawa la mahalla lahum min al-i'rab. Hapa ndipo tulipopigwa sasa. Kwa fikra hizi zikapenya kupitia vitabu hivi. Naendelea na kauli ya pili, alafu nitatolea maelezo. Anasema laqad intashara at-takfiru fi hadha al-'asr intisharan kabira yafuqu ma kana alayhi fi al-usur al-madiya. Ar-Ruhaili yasema hivyo. Imeenea takfiri katika zama hizi kuenea kukubwa, inazidi kile kiwango kilichokuwa katika zama zilizopita. ومن أبرز المصادر والأسباب التي أدت إلى انتشار التكفير في أوساط المسلمين اليوم حتى عم هذا الداء خلقا كثيرا ممن لم يكونوا معروفين ببدعة بعض الجماعات الدعوية المعاصرة التي لم تنشأ على السنة. Anasema miongoni mwa vyanzo vya dhahiri na sababu zilizopelekea kuenea ukufurishaji katika safu za Waislamu leo hii mpaka yakaenea maradhi haya kwa viumbe wengi ambao hawakuwa wakitambulika kuwa wako katika bid'a, hawakuwa wakitambulika kwamba walikuwa ni watu wa bid'a. Lam yakunu ma'rufina bibid'atin. Asema habari yake huko inakuja baadhi aljamaat ad-da'wiyya almuasira. Sababu ya vitu hivyo ni baadhi ya makundi ya kidawa ya kisasa allati lam tansha ala sunna, allati lam tansha ala sunna, ambayo hayakuanzishwa juu ya msingi wa sunna. Muslim Brotherhood hawakuanzishwa katika msingi wa sunna, bal tatakhabatu fil bid'i waldalalat, bali makundi haya yanaporomoka na kuanguka katika bid'a na upotevu, imma lisui maqasidi alqa'imina 'alayha wa imma lijahlihim bid-din, imma kwa ubaya wa makusudio wa wale wasimamizi wake au kwa sababu ya ujinga wao kwenye dini. Fakana nitaju tilka aljamaat kathiru min tilka alkutubi almusamma bilkutubi alfikriya, ikawa natija ya makundi hayo, yani mazalio yaliyozaliwa na makundi hayo kwa wengi katika makundi mengi ni vitabu vinavyoitwa vitabu vya fikra, allati afsadat aqaida kathirin min almuslimin, ambavyo vimeharibu sehemu kubwa ya itikadi au imeharibu itikadi ya wengi katika Waislamu. Wanharafat bihim an jadati ddin, na ikawapotosha kutoka kwenye usawa wa dini. Fahiya tandhuru liljamaati alislamiyya almuasira annaha mujtamaatun jahiliyatun kafira. Vitabu hivyo vinatazama jamaa za Kiislamu au almujtamaat, naam, lilmujtamaat alislamiyya. Makundi haya yanawatazama ule mujtamaa wa Kiislamu, jamii ya Kiislamu wa kisasa kwamba ni mujtamaa wa kikafiri wa kijahilia, nabadhat alislama dhihriyan, ambao umetupa Uislamu nyuma ya mgongo. Waatanaqat alkufra as-sariha, na kwamba jamii au mujtama umeikumbatia kufuru ya wazi. Walam yaslam min dhalik ahadun min alafradi alumma hukama wa mahkumin, hakusalimika na hilo yoyote katika watu wa umma huu, wawe ni watawala au raia wenye kuhukumiwa, hawakusalimika na hilo. Yani wote wamekufurishwa, dhukura wa inatha, wanaume na wanawake, Shaiban wa shababa, wazee na vijana. Mimma kana lahu akbaru al-athari fi wujudi jailin muasirin tarabba ala hadhihi al-kutub, kiasi ambacho ikapatikana kwa sababu hiyo athari kubwa ya kupatikana kizazi cha kisasa ambacho kimelelewa kwenye vitabu hivi. Fazaraat fi nufusihim badhrata at-takfiri al-ami lilmujtamaat al-islamiyyah al-muasira, ikawa makundi haya au vitabu hivi vimeotesha takfiri ya kukufurisha watu kwa ujumla kwenye jamii ya Kiislamu, kuikufurisha jamii ya Kiislamu ya kisasa. Hatta asbahat aqidatan rasikhatan inda haulai, mpaka ikawa hiyo ndiyo itikadi iliyokita iliyozama kwa watu hawa. Wala yusal ba'da dhalika ma waraa hadha al-i'tiqad min fitani wa shurur, na hapaulizwi, usiulize yanayopatikana baada ya hapo, baada ya itikadi hizi, mambo ya fitna na uovu. Yani baada ya watu kumezeshwa itikadi hizi, basi usiulize huo uovu unaojitokeza hapo, kwa sababu ushamkufurisha Muislamu mwenzako na kumuona kwamba ni kafiri, damu yake halali, kichwa chake halali na mali yake halali. Unafikiria nini baada ya hapo kitakachotokea? Na ndio maana ikawa wale masufi na vingineo wasema mawahabi bwana wanawakufurisha Waislamu, mawahabi wanawakufurisha Waislamu, lakini ni hawa. Hili kweli liko kwa hawa wanaitwa hawa wafanya kweli hawa. Na kuna watu hupita wakawasilimisha watu upya, tamka shahada. Wewe kwani hujawahi kufairize? Wewe ulipokuwa mdogo usilivalishwa wewe? Mbona hujatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah? Leta shahada. Wanawatamkisha mpaka wengine watakuwatamkisha shahada walimu wao wanaosomesha dini wasivyokuwa na adabu. Haya yako msione kwamba ni mambo ya kama maigizo tazua yako, lakini ni fikra hizi, chanzo chake ni fikra hizi. Sasa hapo pana mifano ya maneno na fikra ya Sayyid Qutb na takfiri zake anazozifanya katika mujtama. Nikanukuu baadhi ya maneno hayo katika vitabu Al-Adalatu Al-Ijtimaiya, yao katika Fi Dhilali Al-Quran na vitabu vingine. Mimi sitayasoma maneno haya ya Sayyid Qutb ila itakapohitajika kufanya hivyo, isipokuwa nitakwenda kwenye kipengele kinachofuatia, kichwa cha habari kinachokifuatia. Maana yake baada hiki namadhiju min afkari Sayyid Qutb at-takfiriyya, mifano ya fikra za Sayyid Qutb za kukufurisha. Baada ya hapo kuna kipengele i'tirafu kibari ashabihi, wa shahida shahidun min ahli, wa shahida shahidun min ahlihi. Kwa hiyo ameshuhudia shahidi kutoka jamaa zake. Kwa hiyo kukiri wale wakubwa katika wafuasi wake. Hili jambo si kwa maana masalafi wanawasingizia wao, masalafi hawasingizii, wakubwa wale katika wafuasi wao wanalikiri hilo. Miongoni mwa hao ni Al-Qaradawi, Dr. Yusuf Al-Qaradawi, anafahamika mzee wa mikhalafat na shudhudh katika fatawa. Kila jambo unaliona wewe kwamba hili ni mukhalafa, basi akiulizwa Qaradawi atasema lafaa, taweza kusema hiyo ni sunna. Sio matatizo gani si yule bwana? Kitabu chake Al-Halal wal-Haram ni ushahidi wa hilo. Afadhali yaandika Al-Halal wal-Halal, hakuna hicho cha haramu alichokieleza, yote yafaa, mpaka kumtakia rahma na maghfira Papa John Paul wa pili. Pia hayo pia yafaa, hayamo katika Al-Halal wal-Haram, lakini kayasema. Sasa huyu bwana ni katika maikhwan wakubwa. Alipokuwa kule Qatar, nchi ya Qatar ilimpokea vizuri, akapewa kipaumbele, akatukuzwa. Lakini baadaye Waarabu waliposhtuka kwamba kuona kwamba huyu ni mtu wa fitna, walimfukuza. Sasa hivi yuko wapi yule bwana? Morocco au wapi? Ha? Tunisia. Lakini alifukuzwa kule Qatar. Maana yake nchi za Khaliji, Imarati, wapi walifanya kampeni ya kuwasafisha ikhwani wote, safirisha tu, kila ndege itakayokuja ndio utakaoondoka nayo hiyo. Hiyo iko inakwenda wapi? Hiyo inakwenda mpakie ende huyo. Makundi makundi wanasafirishwa, wanaondolewa, tasfia, watu wa fitna. Haya, anasema katika kitabu chake Aulawiyatu Alharakati Alislamia. Kitabu mimi niko nacho, chapa ya zamani na chapa mpya, mimi niko nacho hiki kitabu Aulawiyatu Alharakati Alislamia.
Na maneno haya nimeyapigia alama kabisa, yapo ndani ya kitabu hicho. Anasema fi hadhihi almarhala, katika kipindi hiki, dhaharat kutubu Sayyid Qutbi allati tumathilu almarhalata alakhirata min takfirihi, vimedhihiri katika kipindi hiki, vimedhihiri vitabu vya Sayyid Qutbi ambavyo vinaelezea au vinachukua nafasi, yani vinamathil kipindi chake cha mwisho, vitabu ambavyo vinaonyesha kwamba hiki ndio kipindi cha mwisho cha maisha yake, vinadhihiri kukufurisha kwake. Wallati hapana tumathil marhalata al-akhirata min tafkirihi, nifanya tashifu hapo. Katika kipindi hiki cha mwisho vimedhihiri vitabu vya Sayyid Qutbi ambavyo vinamathil kipindi cha mwisho katika fikra zake, kwamba zile fikra zake za mwisho zinapatikana katika vitabu hivi. Kumedhihiri vitabu katika kipindi hiki, vitabu ambavyo vinaonyesha na kudhihirisha ile fikra ya mwisho ya Sayyid Qutbi, kwamba hii ndio fikra yake ya mwisho aliyokufa nayo. Wallati, na vitabu ambavyo tandhahu bitakfiri almujtama'i, vinabubujika, vinamwagika kwa kububujika kukufurisha jamii. Vitabu hivi ndani yake vina takfir, vikikufurisha jamii. Wa taajili da'wati ila nidhami alislami, na kuichelewesha dawa kwamba wakati huu hakuwa nafasi ya kulingania tauhidi, sijui bid'a hii sunna, hamna, mpaka itakaposimama nidhamu ya Kiislamu, kuwe na utawala wa Kiislamu. Kwa maana kwamba sasa hivi anakula mrungi ale mrungi wake, anaekana kimada akae na kimada chake, mpaka dola isimame. Hakuna kuswali Ijumaa, hakuna jamaa. Akichinja huyo Muislamu huyo wa kawaida atakuwa iko kibudu hicho nyamafu kama wanavyosema, hakuna kula mpaka dola isimame. Wa i'lan aljihad alhujumi ala an-nasi kafa. Qaradawi anasema vitabu hivyo pia vile vile vinabubujika kutangaza kupigana jihadi ya kimashambulizi kwa watu wote. Tushambulie tu, tunakwenda lipua hapa, tunakwenda lipua supermarket, tunalipua hospitali, tunalipua kule. Hakuna kuangalia wagonjwa wamewafanya nini hospitali, wanakwenda kulipua huko. Ina maana kwamba hapo ni mashambulizi tu. Wayatajalla dhalika awdah ma yakun fi tafsiri ash-shahid, asema linafunuka zaidi hilo, linakuwa wazi hilo kwa zaidi ya vile inavyokuwa fi tafsiri ash-shahid, kwenye tafsiri ya ash-shahid, wanamuita ash-shahid. Na al-Imam al-Bukhari anasema babun la yuqalu fulanun shahid. Ndani ya Sahih Bukhari, kwa sababu ya ujinga wao hawasomi hivi vitabu. Na nyinyi mashahidi mmekaa katika uhizbia mtu miaka yote, lakini utasikia kwamba kuna daura watu wasoma Sahih Bukhari. Hamna, ni mihadhara tu, tarbia, si wanawake, si watoto, si kadha, michango basi. Lakini kama mada kwamba tunafanya taasil, tunasoma ilmu, usul fiqh, labda waje Waarabu kutoka Saudia, lakini daura za umu hamna kitu hicho, ni makongamano ya mihadhara basi na michango, mwisho wake yote ni michango. Kwa hiyo anasema yako wazi zaidi kwenye kitabu cha Ash-Shahidi. Haifai kusema fulani ni shahidi moja kwa moja bila ya nas. Tunaweza kusema mathalan shuhada Uhud au Hamza radhiyallahu anhu ash-shahid, kwa sababu alisema hivyo nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa njia ya wahi kwamba wale ni mashahidi. Uthman shahidu dar. Lakini mwingine yoyote asiyekuwa hawa ambao hakuna nasi, huwezi kusema fulani shahidi ila useme insha Allah. Sasa akida hiyo pia washinda. Kwa hiyo anasema yao yako wazi kwenye kitabu cha tafsiri cha Ash-Shahidi fi Dhilali al-Qur'ani. Qaradawi asema hiyo takfiri hiyo na hiyo jihadi ya kuwaua watu hiyo kuwashambulia, hayo yametangazwa wazi kwenye kitabu fi Dhilali al-Qur'ani. Tafsiri yake hiyo tafsiri tunayotetea fi Dhilali al-Qur'an. Wa fi Maalim at-Tariqi, na katika kitabu chake Maalimu fi at-Tariqi. Wa fi Maalimu fi at-Tariqi, na katika kitabu kinachoitwa Maalimu fi at-Tariqi. Wa fi al-Islami wa Mushkilatu al-Hadara, na katika kitabu kinachoitwa Al-Islamu wa Mushkilatu al-Hadara, Uislamu na matatizo ya kiutamaduni, wa ghairiha, na katika vitabu vinginevyo. Intaha kalamuhu. Haya ni maneno ya Qaradawi, anathibitisha hiyo. Na kweli ukienda huko utakuta mambo hayo.
Kadhalika muikhwani mmoja anaitwa Farid Abdul Khaliq ambaye ni mmoja katika viongozi wakuu wa Ikhwan al-Muslimin, anasema katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ikhwan al-Muslimuna fi Mizani al-Haqq, anasema hivi: anna nash'ata fikri at-takfiri bada'at baina shababi ba'd al-ikhwan fi sijni al-Qanatir. Hakika kuanza chanzo cha fikra za kukufurisha mwanzo wake ilianza baina ya vijana baadhi ya vijana wa kiikhwani ndani ya gereza la Al-Qanatir. Kule Misri kuna gereza hilo, walikuwa wamefungwa baada ya mapinduzi ya mwaka 54, na walipofeli wakakamatwa watu wengi wakafungwa jela kule. Sasa ndani ya gereza hilo mambo haya ndipo yalipodhihiri. Fi awakhiri al-khamsinati wa awaili sittinati, mwanzoni mwa miaka ya mwishoni mwa miaka ya 50 na mwanzoni mwa miaka ya 60. Wa annahum taatharu bifikri Sayyid Qutbi wa kitabatihi, na kwamba wao waliathirika na fikra za Sayyid Qutb na vitabu vyake. Wa akhadhu minha, na wakachukua kutoka kwenye vitabu hivyo, anna almujtamaa fi jahiliya, kwamba huu mujtamaa huu uko katika jahiliya, mujtamaa wa kikafiri. Wa annahu qad kaffara hukamahu alladhina tanakkaru alhakimiyata lillahi biadami alhukmi bima anzala Allahu wa mahkumihi idh radu bidhalika, na kwamba yeye Sayyid Qutb na vitabu vyake wamewakufurisha watawala ambao wamekataa kuhukumu kwa hukumu ya Allah, kwa kutokuhukumu kwao hukumu ya kile alichokiteremsha Allah tabaraka wa taala, na wakawakufurisha raia kwa kuwa wameridhia hilo. Kuna mmoja alisema, watoka Tanzania shahadia wewe. Wewe kutoka Tanzania shahadia. Kwa nini shahadia? Hii si wa komunisti kule. Wa jamaa mna sera zenu za kijamaa. Siasa ujamaa na kujitegemea. Basi kafiri wewe, shahadia. Haya ilitokea kwa bwana mmoja akiitwa Abdulaziz Rimo, yuko hapo Ukunda hapo. Kabla hujaingia Mombasa, yuko bwana mmoja Mtanzania, wewe kafiri. Kafiri. Nyinyi siasa yenu ya ujamaa na kujitegemea. Mmezaliwa kwenye ukafiri nyinyi. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Nini mmeridhia hilo? Sasa haya mambo yako namna. Kwa hiyo mimi naswali nafunga, hata kama waswali wafunga, wewe kafiri. Utapona watu hapo? Haya. Sasa masala haya hayafai, kuna hatari. Kwa hiyo mlango unaofuatia tutasema kuna khuturatu takfiri almuslimina bighairi dalilin wa mawqif ahli sunnati minhu, hatari ya kuwakufurisha Waislamu pasi na dalili na msimamo wa ahli sunna katika hilo. Na msimamo wa ahli sunna katika hilo. Ahli sunna wanasemaje? Wasema sisi takfiru almuslimina bighairi dalilin musawwighin kabiratun min kabairi dhunubi, kuwakufurisha Waislamu pasi na dalili yenye kujuzisha ni kubwa katika madhambi makubwa. Wa huwa min simati ahli albid'i wal ahwa'i, nao ni katika alama za watu wa bid'a na watu wa matamanio. Walaqad hadhara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hadha al-maslak ashadda at-tahdhir, na alitahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenendo huu kutahadharisha sana. Haithu qal, pale aliposema idha qala ar-rajulu li akhihi, atakaposema mtu kumwambia ndugu yake ya kafiru, kumwambia ndugu yako ukamwita Muislamu kafir, faqad baa bihi ahaduhuma, amestahiki kwa hilo mmoja wao. Anasema al-Hafidh katika Fathi, watahqiqu anna al-haditha siqa li zajri al-muslimi min an yaqula dhalika li akhihi al-muslim. Na uhakika tahqiqi ilivyo ni kwamba hadithi imetajwa kwa ajili ya kumkemea Muislamu kusema kumwambia ndugu yake Muislamu. Waqila maanahu rajaat alayhi naqisatuhu li akhihi wa ma'siyatu takfir. Asema nimesema maana yake imerejea juu yake yeye lile kosa la kumkufurisha ndugu yake na maasi ya kumkufurisha, maasi yale yamemrejea yeye. Famana alhadithi faqad rajaa alayhi takfiruhu, maana ya hadithi ni kwamba kule kukufurisha kwake kumemrejea mwenyewe. Faraji'u takfiru lal kufr, Kilichomrejea yeye ni kule kukufurisha na sio ukafiri. Haina maana kwamba ukimwambia ndugu yako kafiri na wewe umekuwa kafiri, la, kule kukufurisha kwako ma'aratuhu rajaat ilaika, yale madhambi yake na matatizo yake yatakurujia wewe mwenyewe. Fakaannahu kaffara nafsahu, basi kana kwamba amejikufurisha yeye mwenyewe. Kama ukisema mimi kafir, ndio kumwambia ndugu yako Muislamu ya kafir. Likaunihi kaffara man huwa mithla au mithluhu, kaffara man huwa mithluhu, takuwa ndio hiyo sawa, takuwa maf'ulu ni jumla, sio kaffara man huwa au ismu mawsul alladhi huwa mithluhu. Kwa hiyo huwa mithlu itakuwa ni mubtada na khabar. Mwelewa? Tuko pamoja eh? Waqala al-Qurtubi, tuendelee kusema msimamo wa ahli sunna kuhusu takfiri, kumkufurisha Muislamu. Anasema walhasilu anna al-maqula lahu in kana kafira kufran shar'iyya faqad sadaqa al-qailu wa dhahaba biha al-maqulu lahu wa in lam yakun raja'at lilqa'ili ma'arratu dhalika al-qawli wa ithmuhu. Al-Qurtubi anasema natija yoyote ni kwamba yale yaliyosemwa yule mwenye kuambiwa hivyo akiwa ni kafiri, kufuru ya kisheria, basi atakuwa yule msemaji amesema kweli, na limemwendea yule aliyeambiwa hivyo atakuwa amekufuru kweli, kwa sababu ana haki ya kuambiwa hivyo. Lakini ikiwa si kafiri kweli, yale madhambi na makosa ya kukufurisha yatamrudia yule msemaji na madhambi yake, atapata dhambi. Kwa hiyo amefanya kabira min kabairi dhunubi. Na ndio maana al-Imamu Abu Bakar Abdullah bin Abi Daud as-Sijistani rahimahullahu ta'ala anasema katika haiya yake, wala tukaffiranna ahla as-salati wa in asaw fakulluhum yasi wa dhul arshi yasfahu. Wala tukaffiranna ahla as-salati wa in asaw, usiwakufurishe watu wa sala hata kama wataasi, hata mtu akifanya basi usimkufurishe maadamu usimamisha sala. Fakulluhum yasi, watu wote wanafanya maasi, wa dhul arshi yasfahu, na mwenye arshi Allah tabaraka wa taala anasamehe. Kwa hiyo hutaruhusiwa wewe kuchukua jukumu hilo la kumkufurisha mtu kwa taayini, kwa aini yake, bila ya dalili za kisheria. Nataka kutoa tambii tu hapa kwamba masala ya takfiri ni jambo liko katika sheria, kwa sababu Uislamu kama tunavyosema kila mara si kabila. Kweli kuna baadhi ya mambo mtu akiyafanya anakufuru, lakini ni yapi? Kwa taratibu zipi? Je, hakuna masharti? Hakuna vigezo? Sasa hivi vigezo vyote havitakiwi, na wengine wafanya kuvilazimisha. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kusema, mbona hata nyinyi pia mwatukufurisha, mwatuita sisi washirikina, mwatuita sisi makafiri. Kuna watu wengine wanasema hivyo. Hawa watakuwa hawajaelewa, na wengine wakayanasibisha haya na kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwamba yeye anawakufurisha Waislamu, na si kweli. Kuna tofauti baina ya itlaqi al-kufri, ukazungumza kwamba kufanya kitu fulani ni kufr na wenye kufanya hivi watakuwa wamekufuru, na baina ya kusema kwamba wewe sasa ni kafiri. Hivi ni vitu vile tofauti. Inawezekana jambo lilifanya ni jambo la kufuru, la kumtoa mtu katika Uislamu, ikawa ni kufru mukhrijun min almilla waliyadhu billah, lakini kutokana na vile vigezo havijatimia kwako, huambiwi wewe ni kafir, waambiwa kwamba hili jambo ulilofanya si la sawa, ni jambo la kukufurisha kwa sababu kadha wa kadha, wasimamishiwa hujja. Hujja ikisimama, udhuru ukaondoka, na vile vizuizi vingine vikiondoka, ukafanya inadi, ukaendelea katika jambo hilo, wakufuru kweli, watoka kwenye Uislamu. Tumefahamu eh? Lakini inapozungumza jambo fulani, mathalan kusujudia kaburi au kwenda kuomba kaburini ni ushirikina, alafu ikawa yule afanyaye sasa hajaelewa, hajui, au amedanganywa kwamba hawa ukitawasali kupitia kwao hawa utakubaliwa, ukaambiwa kabru fulani tiriyaqun mujarrabu, ukaenda pale ukaenda ukaomba, ya Rabbi, na kuomba kwa baraka za huyu aliyelala hapa nipe kadha wa kadha, ukaona kwamba huyu atakuombea. Umezugwa wewe, akili yako si kweli hivyo, watakiwa shubuha hii iondole kwako. Sasa ukianza kuminyana baada ya kufahamishwa na ukafahamu na hujja zikasimama kwako wewe kwa taayini, Na wewe ukafanya kibri ukaendelea, basi hukumu itatakiwa itolewe kwa kwao, lakini si kwa kila mtu anaweza kutoa hukumu hiyo. Alafu si kila mtu anaweza kusimamisha hujja. Unaweza ukampa hujja huyo unempa, ikawa yeye ni mulabbas, amepewa talbisi zenye nguvu zaidi kuliko hicho kijielimu chako ulichokuwa nacho, akakushinda, ikawa bado utata wake uko nao. Watakiwa wale watu wenye ilmu wasimamishie hujja, watu wasifanye tasarru katika mlango huu. Lakini tunaposema hivyo haina maana kwamba mtu hakufuru kweli. Kukufuru kupo na kufuru iko, shirki ipo, na watu wakufuru na washirikisha, lakini kuna utaratibu ambao umewekwa, na si masala ya red card tu, umeamua yako hiyo, kafiri wewe, mwingine yako hiyo. Hakuna mambo haya kupeana red card tu hivi hivi kiholela holela. Hii ni dini. Kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa wanasimama katika vigezo, na ndio maana kiasi kikubwa sana watu wanalingania kwenye ilmu, kwa sababu mujtamaa uko mbali na ilmu. Hata yale mambo ya lazima ya kila siku mtu kuyajua, mtu hayajui. Kwa tukiwaelimisha wale mambo ya kawaida watu wakayajua, kunakuwa na sahli sasa katika ahkam. Kama masala ya itikadi, nadhani haya yatakuwa yameeleweka. Kwa hiyo kuna kipengele hapo pia mtakisoma, takfiru almutlaq la yastalzim takfir almuayyan, kadhalika shurutu takfir almuayyan, hizo mtazisoma biidhnillah. Lakini mimi nataka kusimama kuishia kwenye nukta hii kusema maneno mafupi kwamba hivi ndivyo ulivyopenya ugaidi wa kifikra katika safu za Waislamu kutoka huko zamani, ukaburutwa ule ukaja mpaka ukaingia katika zama za sasa. Kiini kikubwa kabisa katika wakati huu na balaa ni al-Ikhwanul Muslimun, Muslim Brotherhood, na njia zao zote tatu. Kuna njia za watu ambao ni masufi, lakini lengo lao kubwa ni kufia kwenye madaraka na kufia kwenye utawala, kuingia katika, na njia zao wanazozitumia ima ni maandamano au migomo na kufanya mapinduzi. Moto unaowaka katika nchi za Kiarabu leo ni athari mbaya za Ikhwanul Muslimin. Algeria, moto ule umewashwa na al-Ikhwanul Muslimun kwa makundi yao yote matatu, kwa sababu wanahusika wakubwa wao katika fitna ile kwa kutoa fatwa. Hawa kina Abbas al-Madani, kina Ali Balhaj, kina Safaru al-Hawali, kina Aidh al-Qarni, wanahusika katika fitna ile kwa kutoa fatwa ovu za kuwaumiza Waislamu. Na ukitazama hawakupata faida yoyote mpaka leo. Algeria yatawaliwa na nani yule Bouteflika, Abdulaziz Bouteflika, mpaka kesho, ila akifa leo tu. Walijaribu walivyojaribu wakashindwa. Waislamu wangapi walikufa? Haya tunatolea mifano, tunazungumza kila mara. Ile ni fikra, ni fitna ya Ikhwanul Muslimin yaliyotokea Masri kwenye Tahriri Square na kina Morsi ni fitna ya Ikhwanul Muslimin. Na leo kwamba tukaa sasa tunazungumza ile miaka miwili aliyokaa Morsi kwenye madaraka na uovu aliofanya, mtashangaa hawa watu wa aina gani? Wanasema kwamba kuna mambo maovu ameyaweka katika mitaala, silabasi zile za masomo ambayo hayajawahi kuwekwa na kafiri yoyote katika nchi ile, kama alikuwa alitawaliwa na makafiri. Yeye amekuja kuyaweka, ameharibu ndani ya miaka miwili. Mpaka niliwahi kumsikia siku moja Sheikh Muhammad Hadi anasema hafidhahullah ta'ala, natamani lau Mursi angepata miaka minne tu tukawaona Ikhwanul Muslimin, yani maovu yao. Kumbe wao walikuwa wakikaa pembeni wanawakufurisha wale dola, wanasema Allahu ghayatuna warasulu qudwatuna walquranu dusturuna waljihadu sabiluna walmautu fi sabilillahi asma amanina. Kumbe ni kadhib, uongo tu, hamna kitu. Kwa hiyo walipata madaraka wakafanya maovu walioyafanya, wakatolewa kwenye madaraka, hawakuweza kupata nusra ya Allah tabaraka wa taala. Mursi sasa hivi yuko gerezani, Mursi yuko gerezani, hukumu wafungwa huko au hahukumiwa, kafungwa miaka 3, na yule aliyempindua hana makosa, Mubarak, sio? Lakini amehukumiwa kwa makosa mengine yeye na watoto wake wawili. Makosa gani? Amefanyaje? Ufisadi, makosa ya ufisadi basi, kama vile EPA hapa Richmond na nini, ndio makosa haya. Wakasahau damu walizozimwaga. Basi mambo ya siasa wana mtihani kule. Lakini nataka kusema fitna zilizotokea Masri ni Ikhwanul Muslimin.
Fitna zilizotokea Libya mpaka leo moto kuwaka ni al-Ikhwanul Muslimun, Muslim Brotherhood. Na hivi wakadhalika yafalun, na hivi ndio wanaofanya kila mahali, hawana kheri hawa watu. Sasa kiasi ambacho unaweza kutazama ukaona au hawa wanatumiwa, yaani sisi tunapata mashaka, pamoja na kwamba hatuwatuhumu moja kwa moja. Wao wakikaa wanatutuhumu sisi, vibaraka wa Marekani, vibaraka wa Mayahudi, lakini sisi tukitazama yale wanaoyafanya katika nchi za Kiislamu tupata mashaka kwa wao, au hawa watu wanatumiwa? Mbona wanawasha moto katika nchi za Kiislamu, nchi zilizotulia, zilizofanya istikrari, ziko katika amni, kwa nini wanafanya hivi? Na wanawachuoni wetu siku nyingi washatoa mafatwa, haifai jamani, mambo ya maandamano. Hapa Tanzania Waislamu wenye sifa ya kuu ya maandamano ni kina nani? Maikhwan. Huo ndio ukweli. Maikhwan, migomo, maikhwan. Lakini lengo lao kutupeleka kule walipowapeleka Waislamu katika nchi ya Algeria, walipowapeleka Waislamu katika nchi ya Masri, walipowapeleka Waislamu katika nchi ya Libya, walipowapeleka Waislamu katika nchi ya Syria. Alafu sasa wafanya hivyo, hawana maandalizi yote wala hawana uwezo wowote. Pengine wamejifungia katika vyumba vyao wakafanya mazoezi ya karateka kwa muda wa miezi mitatu, mtu kavimba vimba kwa sababu ya ugali, basi ajiona ana nguvu za kupigana kifaru. Lazima dola bwana, ana vijimisulisuli vyake hapa, kimchapa kibao hamna kitu. Sasa matokeo yake siku mbili wanayeyuka, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Haya ni mambo yametokea katika nchi za Kiislamu, na ninahisi kwamba nchi za magharibi wanashawishi katika hilo. Yametokea katika nchi za Kiislamu na damu za Waislamu ndizo zinazomwagika, wakiwaitakidi kwamba wale watawala waliokaa pale ni makafiri, kwa lazima tuwaondoe. Ndivyo ilivyoitakidiwa kwamba Abdulaziz Bouteflika ni kafiri, lazima aondoke. Vita vikapiganwa katika nchi ya Algeria, vilivyopiganwa maikhwani wakavishabikia, lakini matokeo yake ilitoka draw bila bila, sio? Hamna, wakashindwa wakakimbia na damu ishamwagika. Kwa hiyo wanazifanyia majaribio damu za Waislamu. Hebu tujaribu, itakuwa watakufa Waislamu wangapi hapa? Tujaribu kidogo. Kwa hiyo wanaingiza wale maana watu wa mtaani hawajui kitu, na wengine kweli wamekata tamaa ya maisha. Naona katika sababu zinazopelekea pia vile vile ni fakri, zinazopelekea na kuchochea kukubali fikra za irhab ni fakri. Kwa mtu ambaye nyinyi mmedhulumiwa bwana, mna gesi, mna mafuta, mna almasi, mna hiki, angalia fulani atembea bwana Vogue, angalia fulani kafanya hivi, ukiangalia kwenye ID yake kuna kadha, msikubali. Alafu wengine kwa siri wazungumza, mimi bwana nikipata tu waziri mkuu wewe, na mwingine ahidi hivyo hivyo, nitakupa ukuu wa wilaya, mwingine kwa mtu ana kuna kula tayari. Sasa mtu mtoe mtaani mpaka kumpa waziri, uwaziri atakataa, si apigana hapa ili akapate waziri. Wengine waahidiwa vyeo, uongo, ingia kwenye mapambano, Waislamu wakauawa walivyo. Ule ni ugaidi wa kifikra uliozalisha ugaidi wa silaha wa kihisi. Huko Suria ndio hivyo hivyo, kina Adnan Ar'ur na makundi yao ndio wanashabikia hayo, wakataka kumuondoa Al-Asad, Hafidh Al-Asad. Lakini pamoja na uasi ule uliofanyika na wale walioonekana wamefanya uasi na maandamano, wana sura za sunna. Hawa ni sururia. Sasa hawa kule kulikuwa na kutbia na sururia kule Suria, wale kina Adnan Ar'ur wameathirika na fikra za Muhammad Sururi Zain al-Abidin. Sasa wanaonekana wana sura, wana ndevu, wana hivi nisfu saq. Walipoingia kwenye mapambano, hebu tazama, chukua sura, walipoingia kwenye mapambano hakuna nchi yoyote ya magharibi iliyowasaidia Ansar Sunna wale, hawezi kusaidiwa. Lakini angalia wale waliotoka kumpindua nani? Waliotoka kumpindua Gaddafi. Na Gaddafi alivyofanya, walikwenda kina nani kwenda kumpiga Gaddafi? NATO, sio? Yatoka madege na manyambizi yakaja akaishambulia nchi ya Libya. Mbona hivi? Mbona ni hivi? Hawa wasaidiwa na hali ya kuwa hawa ni waasi. Hawa mazungumzo baada ya habari, kwa maana tukae vikao tuangalie itakuwaje, maneno tumezungumza, hakuna hatua yote ilichukuliwa. Hali kadhalika hivi ndivyo ilivyo, kwa maana kwamba siku zote nchi za magharibi ziko pamoja na Mashia, lakini wanawachochea hawa wenye fikra chafu chafu, watakiwa kupunguzwa hawa. Wanaonekana hawa Ansari Sunna, Ansari Sunna hawa watakiwa wapungue hawa duniani. Kwa hiyo Mnaingizwa kwenye mapambano, hamjielewi, mnapigana tu. Kwa hiyo tunasema fikra hizi chanzo chake hasa katika miongoni mwa vyanzo mpaka kudhihiri jambo hili ni Ikhwanul Muslimin au al-Ikhwanul Muslimun kwa milengo yao yote mitatu. Na ndiyo maana baadhi ya nchi za Kiarabu zilipogundua hii leo ninavyokuambia, anahesabika muikhwani yoyote katika nchi za Gulf kwamba ni gaidi. Huwa maneno hayo, na ni lazima atatafutiwa namna ya kuhukumiwa au kuondolewa katika nchi ile hivi sasa. Lakini baada ya kuwafanyia mudarasa wakaangalia wakafanya hivi, na wakati Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala aliyazungumza haya takriban miaka 20 iliyopita, hao wakaja wakawa wanawapinga, oh Sayyid Qutb aonewa, oh Sayyid Qutb mwenyewe kafa shahidi, kauliwa, kanyongwa, oh Sayyid Qutb kaandika tafsiri, kwa nini asemwa vibaya? Mbona Imamu Nawawi kateleza, mbona Ibn Hajar? Wataka kumfananisha Sayyid Qutb na Ibn Hajar na Imamu Nawawi, na yeye pia apewe udhuru. Na kakumaliza mwisho kabisa, ili kesho insha Allah tutakuja albabu thani. Babu thani nitaelezea maana ya ugaidi ni nini, sura zake na sababu zake na njia ya kuweza kupambana na jambo hili. Ndio darasa yetu ya kesho. Lakini leo nataka kumalizia kusema haya mambo msije mkaona kwamba yanasifika kwa baadhi ya watu wa mbali, wanaharakati huko, hao ndio mambo yao hayo, kwamba hao ndio wenye fikra hizo za kumtetea Sayyid Qutb. Mbona sisi hatusomi hiyo fi dhilali alquran? Vijana wengi wanaojinasibisha na mrengo wa sunna, nasema hasa hao wanaitwa Ansaru Sunna, ambao leo wanajigagamiza kinguvu nguvu, wanasema sisi ndio masalafi, sisi ndio masalafi. Sasa hivi wajiita wao ndio masalafi, alafu sisi ndio tuita salafia jadida, ile Ansaru Sunna hautaki tena, sema wao masalafi. Wanasema hivi, sisi hatukubaliana Sayyid Qutb, yani wakijitetea kwamba kwa sababu hatusomeshi vitabu vyake hapa wala hatuwafuati Ikhwanul Muslimina sisi. Hivi ndivyo wanavyojitetea. Na nitagusia nukta moja. Palikuja maneno katika grupu fulani, maanake siku hizi yameingia haya mambo ya magrupu majumuati katika WhatsApp na mengineyo. Ikaja maneno kwamba hivi vyuo hivi vinajinasibisha na Ansar Sunna pia ni katika vyuo vinavyozalisha ugaidi. Haya maneno mshawahi kuyasikia? Yalizungumzwa maneno haya, maneno makubwa, si maneno madogo haya, maneno ya hatari kabisa, na yanahitaji ithbat na tahqiq. Ni kweli? Sasa wale wenyewe wakawa wajitetea, wanasema futa maneno yako mara moja, sio kweli. Sasa hapo tutafutia matatizo sisi tutafungiwa na serikali, sisi kadha wa kadha, sisi kadha wakawalalamika, nyinyi bwana kadha, nyinyi ni vibaraka, nyinyi mashushushu, nyinyi kadha. Zikaja lugha kama hizo. Lakini mmoja katika ikhwa akawa alikuwa ameandika maneno haya kwa ujumla, na alikuja hayo baada ya kuwa baadhi ya waalimu wanaosomesha katika hizo madari za Kiansari Sunna amtetea Sayyid Qutb, tena fatwa atumia fatwa ya zamani ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Watu wajaribu kumuelewesha kwamba hiyo fatwa wewe unayotumia ni fatwa ya zamani ya Sheikh Ibn Uthaymeen kuhusu Sayyid Qutb, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen alipojua fikra ya Sayyid Qutb, yeye alitahadharisha na akawahusia watu wasome vitabu vya Sheikh Rabi' ambavyo vinamzungumzia Sayyid Qutb na kumtahadharisha. Sasa hiyo fatwa unayoleta ni ya zamani, ikawa ikang'ang'ania pale pale amtetea Sayyid Qutb na kumpa udhuru. Watu wakampa hujja, mmoja katika wao akapewa hujja ya ilzami ya kulazimishwa kwamba basi kama ni udhuru, kwa sababu ana mema, hata Ibilisi anayo yake mema, lakini je, tutampa udhuru? Akamtetea mpaka Ibilisi. Haya yametokea na haya yapo magrupu, hayafutiki yale maneno. Na ni mmoja katika waalimu wa hizi madaris za Ansar Sunna, Mahdi Imam Shafi, alikuwepo katika grupu hiyo, akamtetea mpaka Ibilisi. Watu waambia sasa umekwenda mbali, wamtetea mpaka Ibilisi kwa sababu ya manhaji ya muwazanat, lakini lengo ilikuwa ni kutaka kumtetea Sayyid Qutb. Sasa mimi nikaandika ile makala ambayo wao hawawezi kuijibu, kwamba huo ni ugaidi wa kifikra, ikiwa mtu huyu wenyewe wenzake wanashuhudia kwamba ni mtu mwenye fikra za takfiri, za kigaidi, za kifikra. Mtu kama huyu nyinyi mwamtetea na kumkweza na kumtafutia udhuru. Wewe mwalimu umepewa dhamana ya kuwasomesha watoto wa Kiislamu, Sasa leo wewe wakusikie wamsifia mtu huyu, wamuona kwamba ni alim min ulamai ahli sunna, hana neno, ni makosa madogo tu alionayo. Wakati huo huo wale wanawachuoni wa ahli sunna wewe wawatukana na kuwakashifu na kuweka uzio wa kwamba usisome vitabu vyao kwa kuwaita masalafia jadida, kwa sababu katika maulama ambao watu wote wanakiri ahli sunna katika zama hizi, katika miongoni mwa watu waliobainisha aqida ahli sunna na kuvilainisha vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mmoja katika hao ni Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Leo wamtukana wewe, wamwita Jami, wamwita salafia jadida. Katika wanaochuoni waliobainisha makundi maovu na kubainisha fikra ya Sayyid Qutb mpaka wakastafidi maulama, sio sisi, mpaka kina Sheikh Al-Albani wakastafidi, mpaka kina Sheikh Ibn Baz wakastafidi kwa dirasa ile ya Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Wewe wamtuhumu kwamba huyu ameleta salafia jadida, kwa hiyo huyu ni mtu muovu. Kwa hiyo wale wanaochuoni wa sawasawa, wewe unawatahadharisha watu wasiwasikilize wala wasisome vitabu vyao na wawatukana. Huyu mwenye fikra hizi chafu wewe wamtetea fikra hizi za takfiri na za kufanya mashambulio katika sehemu mbalimbali na kuhesabu Waislamu hawa ni makafiri. Sasa huo sio ugaidi wa kifikra? Na ndiyo maana ikatolewa mifano, na ndiyo maana kuna matukio mengi yamejitokeza hapa nchini, wakitafutwa watazama, ukitafuta utakuta ni vijana wametoka kwenye madarisi zenu. Huwezi kuona vijana wasoma katika madarisi za dufu au ni vijana wa kisalafi kutoka kwenye madarisi zenu. Kwa nini? Sasa wanapita wakikaa vikao, hao bwana wanataka sisi tufungiwe, itakuwaje tutuhumu sisi ugaidi? Kinachotakiwa watu wajirekebishe. Sasa ilikuwa yamezungumzwa kule, maanake ni majumua ya tulabi aljamia alislamia, ni grupu ambao kuna mtu aliwaunganisha wanafunzi wa Jamia Islamia, akazungumzwa kule, lakini wao wakayatia mtaani wakayatawanya, lakini kwa sura tofauti, na sisi nasi tunayazungumza kwa sura hii sasa vile ilivyokuwa, lakini kwa hakuna haja kuzungumza katika muhadhara kama hivi au katika darasa kama hii. Lakini sisi tunasema ni kweli hawa watu kama ikiwa bado wanang'ang'ania fikra za kina Muhammad Sururi Zain al-Abidin za kuwatukana maulama kama kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami, kina Sheikh Rabii na wengineo, na kuwahami watu waovu kama kina Ibn Sina, makufar mulhidun kama wakina Sayyid Qutb na wengineo, bado wanaanza kuwahami, basi huu ni ugaidi wa kifikra, na wanawalea vijana wao katika ugaidi wa kifikra, na wanatoa fatwa za wazi, yafaa mtu kujilipua, kufanya hivi. Haya yote yamerekodiwa, yapo. Sasa unajenga kitu gani? Alafu ukitazama utakuta hata zile fikra za ovyo ovyo zimekwenda na vijana wengi katika vijana wa Kiansaru Sunna. Kuna baadhi ya misikiti tutaifahamu iko chini ya mataasisi hayo, wakati wa ile fitna ya takfiri ndio imerindima kikweli kweli, utakuta ma TV, ma video yako misikitini yamewekwa, watu wakikaa wakitazama video za watu hao al-Khawarij. Utashangaa hawa watu wa sunna gani hawa? Video ziko misikitini, watu wakiweka makanda wakitazama fikra za watu munharifun. Hawa watu wa sunna mavipi? Alafu akiambiwa haya waona waonewa. Lakini hawa wanajenga irhabul fikri, na wasipokubali kubadilika basi wataingia katika matatizo makubwa na watawaangamiza Waislamu, watawapoteza vijana wa Kiislamu. Sasa hivi hofu iliyopo, watu waogopa dola. Sasa sisi serikali itatufuatia, itafanya hivi, itafanya hivi. Lakini kwanza watu walikuwa watakiwa wamuogope Allah tabaraka wa taala. Hii kazi inayofanyika ilikuwa si sahihi, lakini alhamdulillah da'watu salafia imekuja kufichua maovu. Sasa al-akhi aliandika makala ile alipokuwa akizungumzia masala ya nini, ya fikra hizi chafu, na mpaka kuna baadhi ya madaris watokea vijana wenye fikra hizo, akatia maneno ya Kiswahili, anasema usione ajabu mende kutokea chooni. Mende akitoka chooni utashangaa, mende katokea huku, atokea wapi sasa? Akiwa na maana kwamba ukiona katika madarisi kama hizo watu hawana manhaj salim, hawana mfumo salim uliosalimika wa kuhami fikra zao na itikadi zao, usishangae ukaona watu sampulio magaidi na wasanii, usishangae. Kama vile kuona mende toka chooni. Sasa wao wamechukulia hapa juu mende, waambiwa mamende sisi, tuambiwa hivi, wengine wamekasirika kabisa, mimi mende. Sasa kuna tabia ya kupindisha pindisha maneno, lakini huu ndio ukweli. Tukitaka salama ni lazima tufahamu twapigwa kuanzia wapi, na Waislamu twafeli kuanzia nukta gani, wapi tunapopigwa. Mwanzo ni sisi kukubali makundi maovu kuingia katika safu zetu.
Kwa hiyo tutakuja katika sehemu ya pili insha Allah, au sehemu ya tatu na ya nne kuelezea namna ya kuweza kupambana na njia hizo au makundi hao na fikra hizo. Ni lazima kwenye misikiti yetu, kwenye madarisi yetu na jamii yetu tupambane kwa ajili ya dini na si kwa ajili nyingine ya kumridhisha fulani mtawala fulani mtawala, aridhie asiridhie, lakini tuihami dini yetu. Haya mambo yanayopelekwa si dini, si mambo ya dini. Kwa hiyo mpaka hapa nitaishia, pamoja na kwamba ratiba inaonyesha kwamba mpaka magharibi, lakini nitatoa fursa hii, nitasimama hapa ili watu wapumzike na vile vile wajiandae kwa ajili ya magharibi, kwa sababu baada ya magharibi kutakuwa na muhadhara, na inshallah sisi tutakuwa pamoja katika darasa ya kesho. Nasallu Allah al-afia wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.
Kijana.